Mtandio aliyokuwa nao wapi? Huku ndani. Kwa hiyo nikaja najiuliza imekuwaje mgorori hii nguo imeachaje mgorori ikashuka ikawa ndefu. Na kwa hiyo nafikiri yule mama alikuwa anafagia. Alikuwa anafagia. Kwa hiyo nafikiri akajisahau hii mgorori ikafanyaje? Ikaenda. Kwa hiyo akabaki hivi. Akitaka kuzima nini? Mashine ikashindikana.
Mtazamaji, na ripoti kutoka hapa katika kitongoji cha Kimelok kilichopo kata ya Kiutu Oligilai wilayani ya Arumeru. Nimekuja kukuripotia taarifa ya Bi Teresia Navaya ambaye siku ya Jumapili limejitokeza tukio hapa. Teresia yeye ni mmiliki wa mashine ya kusaga na kukoboa katika eneo hili. Siku ya Jumapili wakati anafanya shughuli yake majira ya asubuhi, alikuwa amevaa mtandio ambao mtandio huo wakati anafanya shughuli zake ulinata katika moja ya mashine ambayo ndio inazungusha mikanda hapa. Ilivyo mnyonga katika mtandio huo ukamkaba, lakini ilisababisha yeye kukosa nguvu kwa kuwa ilimziba pumzi, na kisha baadaye watu wa Samaria wema walikuja kumsaidia, lakini ilishindikana na akakimbizwa hospitali ambako huko alipoteza maisha. Tumezungumza na mume wa marehemu ambaye yeye ni mwalimu huko mkoani Mtwara, ambapo ameeleza namna ambavyo msiba mke wake umemgusa, ambapo katika uhai wa Teresia amebarikiwa kuwa na mtoto mmoja, ambapo ameacha sasa mume pamoja na mtoto huyo mwenye umri wa miaka 2. Teresia alizaliwa tarehe 30 ya mwezi wa 10 mwaka 1991. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Amen.
Kwa jina naitwa Christina Jumanne kutoka Dareda. Nilivyoamka cha kwanza alimtuma mtoto kwamba naomba chumvi. Alivyosema naomba chumvi, mtoto sikumuelewa alichokiongea. Ikabidi ninyanyuke, nikatoa chumvi kwanza, nikaweka hapo sebuleni, hapo koridoni. Nikasema mbona sijamuelewa mtoto, hebu ngoja nimsikilize anasemaje. Ndipo nilipoenda, nilipofika ndo hakuongea. Nikamwita mama, mama ya kwanza, ya pili, ya tatu, hakuitika. Ndo nikatoka nje, ndo nikaanza kupiga kelele, ndo nikaanza kuita tu. Huku mashine inaendelea kunguruma. Kwa hiyo sikuweza nilipomkuta amesha miguu amelala, sikuona kitu kilichomshika. Nilimwona alilaza shingo nyuma, ulimi umetoka nje. Ndio sasa sikuona kitu kilichomshika. Kwa hiyo mimi nilipofika tu nimekutana tu na giza, nimeona tu giza tu mbele yangu. Kwa hiyo sikuona kitu chochote.
Mashine iko na ngurumo.
Ndio mashine ya kusaga inanguruma, ya kukoboa imenyamaza.
Ilikuwaje?
Ya kukoboa sikuona, maana sikuweza kuona tena, maana naona ni giza.
Umeme ulikuwa umezima?
Hapana, umeme sikuzima. Umeme ndo ndipo nilipotoka nje nikaanza kupiga kelele, ndio watu wakaja ndo wakazima huo umeme.
Ilikuwa mida saa ngapi?
Mida ya saa 2.
Siku ya tukio mimi nilikuwa pale nyumbani. Kidogo nikamwona binti ambaye amekuja hapa dukani. Akasimama hapa ukutani. Sijajua alikuwa anahitaji nini. Lakini kwa muda sasa nikamwona ameondoka aenda kumuita mfanyakazi. Sasa yule mfanyakazi alivyokuja sasa ndio ni pale pale nyumbani mimi nimesimama tu naangalia huku mashineni. Nikamwona mfanyakazi analia kwa sauti. Ui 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 ui. Nikaona ameachwa leo mashine asage yeye, kwa hiyo mashine ipiga nini? Shoti. Nikakimbia na chai yangu, nikaacha chai njiani, nikakimbia huku. Nilipofika hapa sikuweza kusima hii mashine. Nilichukua kijiti nikitegemea ni shoti. Nikazima mashine. Binti alikuwa amegemea hapa. Kwa hiyo baadaye kijana mwenzangu akaja anaitwa Babu Sabaya. Alipokuja akaniambia, "Je, usiondoke." Tukatoa hizi, ndio maana unaona hizi mikono ilivyo ni haribu haribu mashine. Unaona? Kwa hiyo tukaamua kutoa hii mkanda kabla hata mashine haijazima. Tukaamua kukamata mkanda. Tukachomoa. Ndio baadaye marehemu hivi unavyoona hii mahindi ilikuwa kwenye ndoo hapa. Yeye ndiye ameangusha, mimi nikashindwa kunyanyua tena. Na bidi nikaondoka mimi, lakini Edgar ndio akamnyanyua na Sadiki hajaongea kabisa. Mimi nilimkuta hapa ameshakaa hapa, ameshatoa ulimi, ameshakuwa mweusi. Basi mimi nikaishiwa tena nguvu. Kwa hiyo sikuweza kumnyanyua tena mimi. Baada tu kuzima mashine, tulipotoa mkanda, tulipomnyanyua, alivyoangukia hapa chini, yeye ndiye amemwaga hii mahindi. Kwa hiyo mimi hapo tena sikuwa na nguvu tena kumnyanyua. Yaani yeye hapana, ameangalia hivi.
Si alikuwa ameangalia huku?
Hajanyongwa, hajakaa hivi. Aliangalia hivi akitegemea kuzima nini? Mashine. Kwa hiyo nilimkuta yuko hivi.
Na wakati huo ile kanga imefunga wapi?
Kanga sio iliyomgandamiza sana, si mgorori kama ile. Ni ile mtandio aliyokuwa nao wapi? Huku ndani. Kwa hiyo nikaja najiuliza imekuwaje mgorori hii nguo imeachaje mgorori ikashuka ikawa ndefu. Na kwa hiyo nafikiri yule mama alikuwa anafagia. Alikuwa anafagia. Kwa hiyo nafikiri akajisahau hii mgorori ikafanyaje? Ikaenda. Kwa hiyo akabaki hivi. Akitaka kuzima nini? Mashine ikashindikana. Kwa hiyo mtu wa kwanza kufika mimi ndo hapa, mimi ndo nilifika mimi watu wa kwanza, na nikachukua kijiti pale ndo nikazima mashine na kijiti. Hii hapa.
Kijiti ya.
Yep. Mimi ndo nilizima na kijiti nikitegemea ni shoti. Kwa hiyo niliwahi hii fimbo. Kwa hiyo nikaizima nikitegemea ni shoti. Kumbe sio, haikuwa shoti.
Jina naitwa Riziki Sailevu Meseyeki. Kiukweli pigo ni pigo kubwa kwangu. Ni pigo kubwa kiasi ambacho yaona ni kama unapiga hatua 10 mbele alafu narudi nyuma tena hatua 0 kuja kuanza moja. Ndicho kilichonikuta. Niliwasiliana naye ilikuwa ni Jumapili ya tarehe 6 saa 12 asubuhi. Huwa na desturi kila nikiamka kabla sijatoka kitandani lazima niwasiliane nao. Na kabla sijalala lazima nijue wanavyoendelea. Lakini siku hiyo ilikuwa ni tofauti. Niliwasiliana naye saa 12 asubuhi, nikamwambia amka aende kanisani. Akaniambia na mimi ngoja nijiandae niende kanisani. Lakini cha ajabu ilipofika saa 4 nikapigiwa simu, mke wako yuko hoi. Niliishiwa na nguvu. Niliishiwa na nguvu kiasi ambacho hata nilichokuwa nakiandaa kwa ajili ya kula nilishindwa pia kula. Nilishindwa kuandaa, nilishindwa kufanya chochote. Walimu wenzangu waliendelea tu kunifariji, kuniambia shida ni nini, shida ni nini. Basi ikabidi nifunge safari kutoka Mtwara, wilaya ya Masasi, kuja Dar es Salaam, hatimaye kuja Arusha. Nikafika Arusha saa 2 usiku, siku ya Jumatatu ya tarehe 7. Basi na kujua chochote, mimi lengo langu, uchu wangu ni kujua mke wangu alikuwa anaendeleaje. Cha ajabu watu walinipokea pasi na kujua chochote, walinipa chakula, walinipa soda. Kumbe wao walikuwa wanajua kilichotokea. Kiukweli nilijisikia vibaya sana. Basi tu, maana imeshatokea, tumwache Mwenyezi Mungu. Kwanza nimejifunza vitu vingi. Nimejifunza jambo la kwanza kuwa kifo haina kuandaliwa. Na pia nimejifunza kwamba hakuna ajuaye siku wala saa wala dakika. Maana laiti angekuwa anajua asingeenda kufungua mashine siku hiyo. Lakini iliandikwa siku yake atapitia njia hiyo. Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani kiukweli nilipopokea taarifa hizi, akili moja kwa moja ilienda kwa mwanangu. Unajua siwezi kusema kama jamii au ndugu niliokaa nao ni wabaya, hapana. Lakini kuna msemo anasemaga kila mtu abebe mzigo wake. Mimi uchu wangu kuanzia sasa natamani niwe karibu na nyumbani. Natamani sasa nije nisimamie yale ambayo tulikuwa tunavuna na mke wangu. Maana mpaka sasa hivi naweza kusema sina msaidizi. Msaidizi ni mimi mwenyewe.
Leo mwanangu kuhakikisha hawezi kukumbuka kwamba mama hayupo. Ninajua ugumu upo na naamini kama serikali watasikia hili, naomba walitilie mkazo niweze kupata uhamisho.
Jina langu naitwa Mwinjilisti Mika Saitoti Kivuyo. Kiukweli tukio hili lilitushtua mimi binafsi. Nilikuwa ndani ya ibada na baadaye nilipotoka ibadani nilijulishwa habari ya msiba huu, habari ya tukio hili. Na tukio hili lilinishtua na matokeo yake nikakimbia hospitalini na nikawakuta ndugu zangu pale ambao walijitahidi kumuokoa marehemu bila mafanikio. Tukajitahidi kupambana hapo na hatimaye basi Mungu alikuja kumchukua siku ya Jumatatu majira ya saa 7:30 mchana. Tumepokea hivyo hivyo kwa sababu kazi ya Mungu siku zote haina makosa. Kila mwanadamu aliyeko chini ya jua lazima aonje mauti, lakini kifo ni fumbo. Hakuna anayejulikana kwamba atakufa kwa njia gani. Mungu peke yake ndiye anayejua kwamba kila mwanadamu ataondoka kwa njia gani kurudi kule ambapo Mungu alimuumba. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, na tuko katika maandalizi ya mazishi kwa siku ya kesho. Tumejitahidi, tuko hatua nzuri, kila kitu kinaelekea kukamilika. Na ninaamini tutamuona Mungu, atakuwa faraja kwetu, atatutuliza ili tuweze kukubali msiba huu. Kwanza naweza kusema ni mtoto wangu kwa sababu alikuwa mikononi mwangu. Katika utoto wake alikuwa kwa mama yangu mzazi, kwa hiyo nilikuwa kama mlezi wake. Na alikuwa mtoto wa pekee kweli, alikuwa na nidhamu ya pekee. Alikuwa mpenda watu, hana ubaguzi, ni mchapa kazi. Anaamka asubuhi. Naamini kwamba kama wenzangu walivyotangulia kueleza pale ambapo anafanyia kazi yake, tutaona mambo mengi, vitu vingi ambavyo alikuwa akifanya. Na wakati mwingine anaamka asubuhi, anaweka bomba mgongoni, anaenda kupiga viazi dawa kwa lengo la kujikimu katika maisha yake. Ndio. Ameacha mtoto mmoja wa kiume. Ana umri takriban miaka 2 na kitu. Mama amezaliwa tarehe 30 ya mwezi wa 10 1991. Kwa hiyo ana umri wa miaka 32. Kidogo msiba unauma, lakini ninajitahidi kumuomba Mungu sana kwa sababu basi mimi ni tofauti na wao. Kwa hiyo ninaamini Mungu akituwezesha tutafarijiana na kutiana moyo. Na zaidi ndio maana sikuwaacha wakati wote, nimekuwa karibu nao kuwafariji na kuwatia moyo kwamba safari hii sio mwisho, iko tumaini la kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mengine. Kwa hiyo tuendelee kumtumaini na kumtegemea Mungu.
Naitwa Andrea Selevu alimaarufu Dunga, shemeji wa marehemu. Ilikuwa siku ya Jumapili asubuhi mnamo saa 1. Shemeji yangu alikuwa kwenye harakati ya kutafuta maslahi. Alikuwa anasaga pale mashineni. Ndio ikatokea ajali katika nguo ambayo alijifunga pale shingoni kama mtandio. Kuna mkanda, ule mkanda ambao unazungusha mota ambao unakuja kwenye mashine. Ndio kipande kile cha mtandio ndio kikaingia kwenye ule mkanda, ndio kikamvuta kikamviringisha. Ndio alikosa, naona alikosa msaada kwa sababu ni kwenye mashine, alafu kwenye mashine kuna kelele. Kwa hiyo at least yule mfanyakazi wake wa ndani alivyoenda ndio akagundua kwamba bosi wake yuko kwenye taharuki. Kwa hiyo ndio akapiga yowe, ndio sisi watu wa karibu kama shemeji yake tuliwahi pale, ndio tukamuokoa pale, tukamtoa pale. Watu wengi walijua kwamba tayari alishakufa saa hiyo. Kwa hiyo tukafanya baada tukamtoa pale tukampeleka ndani kwake. And then tukamtoa pale, tulivyomfikisha pale ndani kwake tukamwona huyu mtu anakaa uweni, kama mbona kama anapumua. Sasa ndio tukafanya utaratibu saa hiyo, ndio tukampeleka hospitali.
Tulivyofikisha hospitali, madokta ndio akatuuliza mbona mtu kama amenyongwa? Ndio tukatoa taarifa pale kwamba dokta sio amenyongwa, huyu mtu ni alikuwa katika harakati za kujenga taifa, alikuwa anafanya kazi moja mbili tatu, ndio hivi katokea ajali, na ndio maana tumemfikisha hapa. Kwa toka saa hii akaanza matibabu. Matibabu siku ya Jumatatu muda saa 7 hivi ndo akaaga dunia. Ndio taarifa. Alinyongwa, lakini kwa sehemu za shingo ndio iliumia sana. Hakuvuja damu. Hapana. Yaani ni ule kama kunyongwa, kama kujinyonga na kamba. Huwa tuweke wazi pale. Yaani hakutokea kitu kama kapata ajali kwamba damu zimetoka, hapana. Ni ule kama mtu amechukua kamba, yani amejinyonga pale, hakuna damu wala nini. Kwa hiyo ni kamba ndio kimemshikia shingo, yani kama kile kimtandio ndio kimeshikia pale ushingoni. Tulipofika pale kuna watu wengine walikuwa wanasema ni shoti. Tulipofika pale tukajua kwamba sio shoti. Kwa sababu katika utaratibu wa umeme direct tunajua kwamba katika umeme tunajua kuna socket breaker, kwamba ikitokea chochote cha shoti socket ina trip afu inajizima. Kwa hiyo direct tukajua kwamba katika hii sehemu, katika mashine kama hii, huwa mkanda una tabia fulani hivi, inaweza ikakushika mkono ikakuumiza, yani kwa namna yoyote. Kwa hiyo tulipofika pale naona yani kama dakika 30 nyuma hivi ndio kile kimkanda, ndio kile kinani kilimshika. Kwa hiyo yani si tulivyomfika naona ashachoka, yani ashachoka. Kwa hiyo ni alisubiri tu kwamba ni yani alishasubiri, yani ashachoka kabisa yani. Kwa hiyo tulivyomkuta ni amekaa tu hivi yani. Jioni Jumamosi kwa huku umeme ulikatika. Kwa hiyo kulikuwa kuna yani baada ya kuwa na saga umeme ukakatika. Kwa akasema nikiamka kesho asubuhi Jumapili nitafungua mashine nitasaga, and then Jumapili, yani ile Jumapili saa 4 ndio niende ibada ya pili. Kwa asubuhi alivyoamka kafungua mashine yake, naona alikuwa anasaga mahindi ambayo zililetwa jioni. Watu wenye wanaofanya sehemu hatarishi kama vile nitakiwa itolewe semina kubwa sana. Yani sio kwa mashine tu. Kuna sehemu ambayo watu wanafanya viwanda, kuna sehemu wanafanya vitu vingi, yani sehemu hatarishi, sehemu ambayo vinatumia, yani vinavyotumia mota, kama vitu ambavyo vinatumia mota, inatakiwa semina itolewe sana sehemu kubwa. Na nasikia majanga sana zinatokea. Hata ile siku tumempeleka yule shemeji yetu hospitali. Tuko pale Mount Meru hospitali. Kuna muhanga aliletwa, aliumia na pikipiki. Alikuwa amejifunga pia mgololi, anaenda kanisani na mtoto anabebwa na toyo. Mgololi ukashuka ukaingia kwenye cheni. Kwa kumbe alivyojifunga sasa, kumbe alijifunga hivi. Kwa hiyo mgololi ulivyoshuka hivi ukaingia kwenye mnyororo, kwa hiyo ukamwangusha, ikamvuta, ikawa imemburuza, ikawa imemkula macho huku. Kwa hiyo pale hospitalini madokta pia wanatuambia pia serikali hiko yani inahitajika pia sehemu wao wanatoa, yani inatakiwa watoe semina kubwa sana sehemu, hasa hususan kama hii ajali ilipotokea imetugusa kiukweli yani. Tulivyomchomoa pale, maana mimi ndo miongoni wa kumchomoa pale kwenye ile mkanda. Alijifunga, kwa Kimasai tunaita mbundu kwa Kimasai, sijui kwa Kiswahili labda au kwa Kiingereza au kwa Kihispania au kwa Kijerumani. Kwa Kimasai, ukieleza kwa Kimasai ni wanawake wanajifunga hapa hivi, wanafunga afu wanafunga kale kamtandio kananing'inia hapa, ushanielewa? Kwa hiyo katika harakati kusaga pale naona ile belt, yani ile mkanda kutoka kwenye mota kuja kwenye mashine haijajengewa. Si unajua kwamba kuna mashine zingine zinajengewa. Kwa hiyo mpira kiko open kabisa. Kwa katika hali ile hea kujua kwamba ile kinakuwa na madhara ndio kikamshika pale, ndio kikamnyongea kabisa. Kwa hiyo tulivyomtoa pale inaonekana kwamba kilimnyongea muda mwingi sana yani. Yaani umetafuna, yani ile sehemu ambayo imemtafuna muda mwingi na yani kimechakaa kama nani kimefanya kazi kubwa sana. Hatua ya kwanza tulivyoingia pale ndani tukazima mashine, maana watu wengine walijua ni umeme, ni shoti. Mimi kama mimi yani katika kitu mimi hapo mwanzo Nilimpoteza baba, nikampoteza mama, lakini kwa hii kimenigusa kiukweli yani. Yaani ile siku saa 7 napewa taarifa, madokta wananiita kwa sababu yani mpaka hapa leo yani risiti zake za matibabu ninazo hapa mfukoni. Kwa sababu mtu wa kwanza ndio mimi pale. Kiukweli kimenigusa yani, kimenigusa yani mpaka sasa hivi yani. Leo niko pale nimeenda kushughulikia kibali cha kumzika kesho, nikamwambia mtu ambaye niko naye hivi siwezi nikatoka pale nikasafiri, yani nije Jumatatu tu, yani nisishuhudie kwamba jioni nilimtuma mke wangu akachukue unga pale anipikie ugali, mke wangu akampa unga. Sasa ndio nimeamka asubuhi, yani ndio Jumatatu naambiwa yani ndio shemeji yangu hayupo tena yani. Kiukweli kinaumiza, lakini ndio hivyo tunasema kazi ya Mola haina makosa.
Naitwa Julius Lucio. Ni mwananchi wa Oligilai, kitongoji cha Kimelo. Tukio baada ya kupata taarifa hii, tukio lilitokea maana huyu dada ni mjomba kwangu. Alikuwa na mashine yake ya kusaga nafaka. Tuliambiwa kwamba alijifunga shuka lake kwenda kutoa huduma mashineni. Baada ya kufika pale kuwasha mashine lile, alipopita kwenye zile mikanda zinazozungusha ile mashine yake, ile nguo yake ikawa imeshikwa na zile mikanda. Kwa hiyo ikamvuta, ikamvuta, ikamviringisha, ndio ikamvuta mpaka pale kwenye zile mikanda, akawa amekosa nguvu ya kutaka kujiokoa. Ndio baadaye sasa hakuna mtu aliyejua kwamba kuna mtu mashineni, ndio mfanyakazi wake yule wa ndani kwenda kuangalia mashineni, ndiye akakuta mtu ameinama pale amekosa nguvu. Ndio akawa amepiga kelele, wananchi wakaja kwa lengo la kuja kumuokoa huyu dada. Kwa sasa watu walikuwa wanaogopa kuingia ndani pale wakiwa wanadhania kwamba ni shoti ya umeme ndio iliyosababisha yule dada kuwa katika mazingira yale. Yeah. Huyu dada mimi kama mimi binafsi, huyu dada ni huyu ni mjombangu, ni mtoto wa dada. Mimi nimeumia sana vya kutosha sana yani. Maana ni mtu wa watu. Nyumbani kwetu tuko karibu naye. Maana huwa mara nyingi amezoea labda kama hata anaenda mjini anakuja na mtoto wake analeta pale nyumbani. Mtoto wake anasaidiwa kwa sababu ni mtu wa karibu, ni mtu ambaye anapendwa na kila mtu.
Mimi naitwa Ole Saitabau, ni mwenyekiti wa wastaafu mkoa wa Arusha. Lakini wakati huo huo, huu msiba umetugusa sana kwa sababu ni mtoto wetu. Mimi naishi hapo chini hapo. Ametoka asubuhi kwa sababu umeme ulikuwa umekatika. Umeme uliporudi basi Jumapili ile akaenda kumsagia aliyeleta mahindi yake nafaka yake pale. Sasa katika harakati, unajua kuna baridi huku, lazima tukubali. Kwa hiyo katika harakati ile asubuhi alipoamka basi kwenda kusaga, alikuwa amejifunika nguo yake ya kujisetiri kwa ajili ya baridi. Akawa amejizungushia kanguo kingine huku begani kwa sababu ya baridi. Lakini unajua bana, Mungu akishaamua ndio hivyo. Kwa hiyo katika wakati anasaga, bahati mbaya sana ile mikanda ile ya mashine haijafunikwa kama kawaida. Yani kwa maana ya kwamba kuwekea waya mesh kwa ajili ya tatizo lolote likitokea isiwe rahisi. Kwa hiyo iko very open. And I think inatakiwa tukitoka hapa inabidi, nilikuwa nazungumza na mtu wa karibu naye. Ile nguo sasa baada ya sasa mashine zile nani zinazunguka, mipira ile sinazunguka. Sasa bahati mbaya sana inawezekana ni upepo umepuliza ile nguo. Sasa ikipuliza sasa ikawa imeingia kwenye ile mikanda ile ikamvuta. Sasa kwa sababu ni umeme, basi akawa amevutwa akagongeshwa huko na nini, basi ile nguo ikawa imejizungusha kwenye shingo. Mume wake na marehemu already ni katika ile ajira iliyotoka hivi karibuni ya serikali ya walimu walioajiriwa. Yeye bahati nzuri amepata nafasi. Kwa hiyo I think kama sio Lindi basi ni Mtwara. Kwa hiyo yuko kule. Sasa kwa hiyo ni bado ni pengo kubwa sana. Sababu hata mume wake basi angekuwepo mazingira kama haya, basi ingependeza zaidi, kwa sababu marehemu amemwacha mtoto mmoja wa kiume, very young. Sasa hata hivyo sasa inatugonga vichwa kwamba je, baada ya msiba hali itakuwaje kwa huyu mtoto ambaye mama yake sasa hatunaye.
Hatuna uwezo wa kuzuia kifo, isipokuwa baadaye, baada ya msiba kuna umuhimu wa kukaa na mume wa marehemu, tujue kwamba mume wa Teresia Sanare Sabaya Navaya, ili tujue kwamba tunafanyeje. Ikiwezekana ni kuzungumza na mwalimu hapo, kwa sababu ni mwalimu by profession. Ikibidi sio lazima afanye kazi Mtwara, anapaswa kuomba uhamisho kutoka Mtwara haja Arusha ili aweze kumlea yule mtoto, kwa sababu huwezi kumwacha mtoto mdogo kama yule alelewe na mtu mwingine zaidi ya baba yake. Kama baba yake hayupo, basi mama yake. There is no way out. Lazima achukue. Na najua serikali haitanyamaza, haitamzuia, ataruhusiwa tu kuhama kutoka Mtwara kuja Arusha, akafundisha kwenye shule zingine zilizoko karibu, ili angalau aweze kumhudumia huyo mtoto. There is no way out. Haiwezi kuacha nyumba kama hii, ikaacha nyumba boma hili alafu ikafungwa, mume anakwenda anaishi Mtwara au Lindi, alafu mtoto mwenyewe hatujui anaachwaje. Lakini haya yote ni masuala ya familia baada ya msiba kwa kesho. Jamii iliyokuwa karibu, mimi naweza nikasema wame play part, wamejitahidi kadri ya uwezo wao kuhakikisha kwamba kama sio wao ndio wamewahi, maana yake ni kwamba Teresia angefia pale. Ni tegemezi kwa sababu hatuna mashine nyingine hapa katikati zaidi ya pale juu, lakini hapa katikati mpaka uende kwa hapo chini tena. Kwa hiyo hapa hii jamii yote hii inategemea mashine ya ndugu yetu au dada mtoto wetu Teresia. Anauza, unajua ujasiriamali ina mchanganyiko wa vitu vingi. Hata sasa hivi ile nani kaenda kufunguliwa pale, utakuta kuna sabuni, kuna sukari, kuna nini. Kwa hiyo ni mjasiriamali na ni mtu ambaye ni mtu Mungu amemjalia. Lakini bwana, kizuri hakidumu, ndio tunaweza tukasema.